Mume wangu, unajua kuna vitu vingine vinachekesha. Sasa nimekaa pale nimewasha redio nasikia honey, baby honey.
Aya. Kwa ukajua hani anaitwa mimi eh.
Nikajua unaniita bwana, muda wa kwenda kula maandazi umefika.
Pale kwenye maandazi pale.
Lakini baby,
Kitu gani wewe niambie, kuwa huru.
kuna kitu nilisahau bwana.
Nini?
Leo sina kama nakunjwa mimi hizi nywele.
Ah we.
Nini sasa? Nini?
Yaani nikitaka ni kunyoane. Na wewe nikunyoe mimi nywele yako. Unasemaje?
Baby. Yaani wewe toka muda mimi nakwambia tukanywe chai ukata utaki.
Samanini kwa kuharibia pozi.
Wala hata hujatuharibia. Sema shida yako, umefuata nini?
Siongei na wewe, naongea na mume wangu Kipanje. Hata kama mimi sio mzuri kwako kwa sasa hivi, lakini hustahili kufanya haya ambayo unayofanya. Najua sipendezwi na wewe kwa wakati huu, lakini usiwahukumu watu ambao hawana hatia. Mume wangu, kwa nini unapenda kuwahukumu watoto ambao hawajui chochote? Wewe ni wa kuyafanya haya kweli? Unashindwa hata kuniachia hela ya kula kwa na pamoja mimi na watoto wako. Unashindwa kulipa hata ada ya watoto wako shuleni kweli? Eti kwa ajili ya hiki kitu kijana mke chako.
Mimi nani?
Sizungumzi na wewe, naongea na mume wangu.
Nyamaza.
Kipanje, mume wangu, nimekosa nini kwako mimi? Kitu gani kibaya mume wangu ambacho nimekifanya kwako? Kipi ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwangu nikakunyima au ukakikosa mume wangu? Wewe ni Muislamu najua, hata kama ulikuwa unahitaji kuongeza mke wa pili, mimi kwangu ni ruksa, lakini bado natoka nje ya mipaka ya huo ukewenza. Sasa unaamua kuhama nyumba kabisa kwa ajili ya mchepuko wako.
Wewe dada koma. Nimekuvumilia umeongea. Naomba uweke nukta.
Siongee na wewe, naongea na mume wangu, naongea na Baba Junior.
Sikiliza nikwambie. Ishia hapo hapo. Yaani ulipoanzia kunyenyua hiyo ndimi yako ndipo unyamaze hapo hapo. Mimi sio malaya wala huyu mwanaume wako sikumuita hapa nyumbani kwangu, kaja mwenyewe na miguu yake. Nadhani umenielewa.
Kipanje, mume wangu, kitu gani ambacho mimi ulikuwa unakihitaji kwangu ulikosa? Eh? Nini hicho? Kitu gani umeniomba mume wangu mimi nikashindwa kukutimizia? Yaani uko tayari watoto wako washinde njaa kwa ajili ya umalaya wako kweli?
Dada, tuheshimiane.
Kipanje, jaribu kuwa hata na huruma kidogo mume wangu, jaribu hata kuwa na subira kujali ndoa yetu.
Hivi naomba mtoe mke wako.
Kwa nini unataka ndoa yetu isije kuvurugika kwa ajili ya umalaya tu mmoja?
Unamwona bibi ananitukana ananiambia mimi malaya? Unamwona ananiambia mimi malaya?
Ah, sikiliza.
Mimi malaya mimi.
Basi usijali. Ah, usijali mke wangu.
Mimi malaya. We binti, naomba uondoke.
Kelele, siongei na wewe, nimekuja kuongea na mume wangu hapa.
We binti, naomba uondoke. Nitakuchafua sasa hivi. Toka kwenye nyumba yangu. Mume wangu, nitolee utakataka wako hapa. Nimesema toka!
Ah. Subiri.
Alafu sikiliza nikwambie, kama nilikuwa nahitaji kuja hapa kwa ajili ya kufanya fujo, muda mrefu nimeshafanya, alafu uniwezi kwa chochote. Nimekuja hapa kuzungumza na mume wangu.
Unamsikia dharau zake?
Sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Umeimba sana vya kutosha. Umehubiri vya kutosha.
Inatosha kwa sasa. Nafikiri mwanadamu kuna wakati anapitia shida nyingi sana, lakini kuna wakati anahitaji kupata pumziko la moyo. Kwa sasa nipo katika pumziko la moyo.
Umefika baba.
Tafadhali naomba usije ukaharibu moyo wangu. Okay, nilikuwa na wewe hapo mwanzo, kwa sasa hivi huyu ndio nimpendaye. Kwa unaweza ukaenda.
Okay. Nashukuru. Lakini kumbuka Kipanje kwenye ili utalilipa. Kumbuka chozi langu leo linamwagika, haliwezi kufutika. Utalipa chozi langu Kipanje, utalipa. Anayopitia mimi leo mume wangu na kwako yatakukuta.
Tuondoke bana, tuondoke ndani bana nini?
Asanteni sana.
Ukiacha jua kuachika nyau.
Nimekuja hapa sio kwa shari wala sija kwa ajili ya kugombana. Nimekuja kwa sababu wewe ni mwanamke kama mimi na natumaini unafahamu kabisa maumivu ya mahusiano. Mwanamume niliokuta naye ni mwanamume wangu mimi wa ndoa, tena ni baba wa watoto wawili. Maisha yangu yamezidi kuwa magumu sana. Sikuwa najua kama alikuwa na mwanamke mwingine nje. Nilifikiria pengine ni ugumu tu wa maisha, lakini kumbe sababu ni wewe.
Pole sana. Hadithi yako nasikitisha. Oh, ndicho kilichokuleta hapa, si ndio? Hivi unahisi mimi ndo namng'ang'ania sana we mume wako? Hmm? Kaa chini na mume wako. Ongea vizuri na mume wako. Jiulize kwanza, umekosea wapi na kwa nini akuache wewe na watoto wawili mpaka anifuate mimi? Kipi hasa ambacho nakikosa kwako? Ushakaa chini ukajiuliza? Sikiliza nikwambie. Mimi pia ni mwanamke vile vile. Na unachompa wewe, huenda mimi nikawa zaidi.
Naomba ninukuu tena. Sijaja hapa kwa ajili ya nyodo wala kashfa. Nimekuja kukuambia kwamba naomba uniachie mume wangu. Naomba ninusuru ndoa yangu. Achana na ndoa yangu dada.
Hivi wewe umepita nyumba ngapi huko ukaamua uje hapa nyumbani kwangu mimi? Alafu umekuja eti si unakuja kunisomea hotuba, sijui unaleta kitchen party, alafu unakuja bila vyombo. Ha. Unadhani wewe mume wako mimi ndo nilikuja nikamtafuta huko? Kwamba nilitoa hapa miguu yangu, mguu mosi mguu pili, nikaenda kumsaka mpaka nikamkuta kwako nikaamua kumchukua. Sikiliza nikwambie, mume wako yeye mwenyewe na shughuli zake ndo alinifuata hapa nyumbani kwangu. So
Nampenda sana mume wangu. Nampenda mno. Alafu wewe sio kana kwamba ni mzuri sana. Yaani usijisikie hivyo wala usijione hivyo. Maana hata mimi nilikuwa mzuri na ndio maana akanioa na kuniweka ndani. Na mbali ya kunioa akanizalisha watoto wawili. Yaani yeye ni baba, mimi ni mama kwake. Tafadhali naomba achana na ndoa yangu. Nahitaji furaha ya ndoa yangu. Kipanje anashindwa kulala nyumbani kwa sababu yako. Kipanje anashindwa kuwahudumia watoto wake kwa sababu yako. Tunashindwa hata kulipa karo ya shule kwa sababu yako. Chakula cha kuwapa watoto wangu nashindwa. Wewe ni kwa sababu yako wewe. Wewe ni mwanamke kama mimi. Na haya ninayopitia mimi, ipo siku na wewe utayapitia.
we binti, tuheshimiane.
Achana na mume wangu. Achana na ndoa yangu dada.
Tuheshimiane. Kelele wewe. We binti, jiheshimu. Narudia tena, jiheshimu. Umenielewa? Unaona mimi ni bingwa sana kuiba wanaume za watu, eh? Si ndio? Sikiliza nikwambie kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana. Kakae chini kwenye kioo, kajitazame na kajitathmini. Wewe si ulikuwa mke wake? Mlikuwa mnapendana sana na ulikuwa mzuri eti kunipita mie.
Who are you wewe? Na kwa nini alikuacha akaamua kuja kwangu? Jitathmini. Kipi huna kwangu kakiona mpaka akaamua kuja kukaa na mimi? Alafu kitu kingine, siku nyingine usirudie tena kutia nyayo zako hapa na kuja kuniambia huo upuuzi wako.
Nimekuja kiustaarabu ili tupate kuelewana. Tafadhali naomba uniachie mume wangu. Maisha yangu yanazidi kuwa magumu kwa sababu yako. Basi sawa, hauna huruma tena watoto. Kipanja nashindwa kulala nyumbani, Kipanja nashindwa kuwahudumia watoto wake, nashindwa hata kuwapa watoto chakula, eti kwa sababu yako wewe. Tafakari hata angalau kidogo. Mimi nateseka, mimi sio peke yangu, na hata watoto wana makosa gani watoto wangu eh? Tunashindwa hata kulipia karo ya mtoto wangu wa shule. Na kuomba kama mwanamke mwenzangu, na kuomba kama msichana mwenzangu, naomba uniachie mume wangu, naomba niachie ndoa yangu dada.
Jishikilie, afu jitathmini tena mara ya pili nilivyokuambia, wapi ulikosea ama kipi ambacho huna mpaka mumeo kakiona kwangu kaamua kunifuata. Hebu niangalie kwanza, unanionaje? Mimi na wewe tunafanana? Tunafanana? Alafu unaweza ukawa mjuzi wa kila kitu, lakini kuna vitu tu vidogo vikakushinda. Mwache atulie babu. Alafu masuala yako kunifuatilia fuatilia, naomba iwe mwanzo na mwisho leo. La si hivyo, you can see me. Toka.
Kwa sababu nimekuja kwako, nitaondoka.
Nimesema toka.
Okay,
Right now.
kwa kuwa nimekuja mwenyewe na nitaondoka mwenyewe, lakini naomba ukalili kauli yangu moja. Kinachonikuta mimi leo hata wewe kitakukuta, kwa sababu wewe na mimi ni jinsia moja.
Toka. Nimesema toka.
Asante.
Naomba ondoke. Nimesema toka, sikuhitaji.
Kama mtu azungumze basi.
Kwani mbona kinyang'anyizi uelewi?
Hapa bwana, nisamee basi, nisamee bwana.
Toka nje. Toka kwa nyumba yangu. Ulinisaidia kujenga mimi hapa. Hebu toka.
Sawa basi.
Toka, toka. Unaangalia kwa mama yako hapa.
Nini? Naomba unisamee tu bwana. Mimi nitaenda wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi eh?
Nikusamee kwa lipi? Unanipa pesa?
Huu hizi nyakati za kupita tu sasa hivi. Eh? Mimi swala la kupita, mimi swala la viwanja, mimi bado viwanja bado ninavyo, tunaweza nikauza kule. Eh? Bado maisha yakaendelea. Hichi kipindi kigumu sasa hivi. Naomba nivumilie mpenzi wangu.
Hizo sio shida zangu. Alafu kitu kingine, kuna sehemu katika hii nyumba wameandika kwamba kuna watu hapa wanalelewa ama wanafanyiwa kila kitu bure ama natoa msaada. Sikiliza, kama huna pesa, changanya hiyo migoko yako sepa. Nimesema toka nyumbani kwangu, unielewe kitu gani? Ama unashangaa shangaa nini? Unaniona kama chizi au? Eh? Mimi mama yako mpaka nikae kila kitu nikufanyie ni sijui ni wewe. Wewe.
Sasa sikiza, wewe fikiria kwanza wewe mwenyewe eh? Mimi nitaenda wapi? Mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi eh? Wewe mwenyewe siku hizo mke wangu kaja hapo, umeona alivyofoka vile, alivyobwata vile eh? Sasa leo nitaenda nitamwazaje mimi? Kwa nini nivumilie mpenzi wangu? Mimi viwanja bado vipo eh? Namaliza kule mimi nauza nakuja maisha yanaendelea. Naomba nisamehe bwana, tukae hapa bwana eh?
Wakati unaongea ulianzaje mpaka kumaliza ushindwe? Hivyo una akili wewe? Unajielewa wewe? Hmm? Hivi ulijua mimi namiliki wanaume suruali? Huna pesa, bado ukae kwangu. Yaani nikufulie, nikupikie, nikupetipeti, eti mama, afu una hata shilingi 100. Hivyo ulijua ile mapenzi yote la kukupikia, kukulisha, kukushika ndevu, ulijua kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maokoto baba. Nenda katafute pesa uje nazo hapa. Utaki mguu wako unavyoutoa hapa nyumbani kwangu. Sahau kama kuna nyumba, kuna mtu anaitwa Feti block namba 3. Nadhani ile pale umeiona, si ndio? Yaani sahau. Na kama humjui Feti Khan aka Black Beauty, ndo mimi mtoto wa mjini nisiyeshindwa na chochote kile. Nakaa na mtu mwenye pesa eh? Akinipa maokoto nitamthamini, atakachotaka nitampatia popote pale ashindwe yeye. Hebu niangalie, mimi na hadhi ya kuwa na kikaragosi kama wewe? Yaani huna pesa, nilikuwa na kustili, ueleweki mbele wala nyuma, upo upo tu kama mfuko wa mashine. Afu leo hii eti ha ili iweje?
Ah. Sawa. Mimi naondoka. Lakini naamini kabisa kwenye hili Mungu atanilipia.
Alipia nini?
Mimi Mungu atanilipia.
Tofali au
Mimi haiwezekani mimi milioni 3 imeondoka. Tumekaa siku ngapi humu milioni 3 iondoke? Kweli?
shamba wewe? Milioni 3 kitu gani una hera wewe?
Mimi ningekaa ile milioni 3 ningekuwa natumia na mke wangu, ingekuwa watoto wangu wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Mke wangu asingepata shida, lakini nimeamua nikuje kupenda kwa sababu nimekupenda wewe, lazima nitumie hela zangu kwa ajili ya kukuhudumia vizuri. Leo wewe watimu mimi. Wasubiri tu Mungu atanilipia mimi.
Kuna mapenzi hapa. Toa hela upe mapenzi, mshenzi mkubwa. Nenda kwa msukule sukule wako hajulikani mbele wala pumbavu mmoja wewe. Mwanaume gani usiokuwa na akili?
Sawa.
Umeacha watoto wako siku mwingine na utapia mlo ule mke mwenyewe kama msukule. Eti unakuja na milioni 3 na hela zako za urithi, pumbavu wewe ulijua ziishi. Shenzi tepi hawani wewe. Kunguru mweusi vita ufugiki. Kamlishe sijui unga sijui zenu kanenepe matahale leo alina akili. Hivi ningezaa na wewe ungenifanya mimi nichanganyikiwe mpaka ubongo mimi wewe. Nenda namwangalia nani wewe? Feti, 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 feti. Nyo, jua feti wewe.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Ama hakika nimeamini chakula cha msibani ni kitamu kwa yule ambaye hajafiwa, lakini kama umefiwa kinakuwa kichungu na kama hutokitamani. Kwanza nilikuwa nakula tu, nilikuwa na raha, lakini sasa nimefiwa mimi. Najua maumivu yake, najua maumivu yako mke wangu unayoyapata, najua shida zako zote ulizopitia mke wangu, lakini sina maneno mengi zaidi ya kuomba msamaha. Nisamehe mke wangu, turudi kama zamani, tulee watoto wetu na bado tuwe tuwalelewe kama mwanzo.
Ishia hapo hapo. Una watoto wewe? Una watoto? Alafu nani mke wako hapa? Mke si ndio ulomwacha huko ulikotoka?
Mke wangu, mke wangu, kwa nitaki tena. Nakosa gani lisosameheka hilo mke wangu? Kumbuka mimi ni binadamu, na binadamu wote tumeombewa makosa mke wangu. Kwa nini usinichukue mimi kama ni binadamu na hii ni sehemu ya makosa yangu?
Kwa ulifanya makosa kujua kwamba kuna msamaha, sio? Kipanje, wewe ni mwanamume mbaya sana wewe. Nyinyi wanaume ni wabaya. Kipanje, uliniacha mimi na watoto nikiteseka. Tunashinda njaa usiku na mchana, hatujui kitu gani tutakula. Nilitembea peku wakati wa masika na hata kiangazi mimi. Lakini bado ikawa haitoshi mume wangu. Ulinizalilisha mbele ya mwanamke mwenzangu pale. Haukuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Haukuweza kunifikiria mimi hata viumbe vyako. Tafadhali, naomba uniache na maisha yangu. Ondoka.
Hapana mke wangu, hapana, usifanye hivyo.
Ondoka.
Yaliyopita si ndwele, naomba tugange yajayo, na tukiangalia nyuma mengi hatutojenga. Nachohitaji sasa hivi mimi nimejirekebisha, nahitaji tu niwe baba bora, baba ambaye naijali familia yangu, na haya ya nyuma hayatojirudia tena.
Baba bora cha unafiki.
Mke wangu, nakuahidi.
Au ni maneno yako ya kinafiki Kipanje? Wewe si ndio ulikaa hapa na kunikashifu wewe? Wewe si ndio uliwakana watoto wangu mbele ya mwanamke wako wewe? Kwa kuwa leo umemaliza pesa zako ndio unakuja kuona thamani yangu eh? Endelea kukaa na mwanamke wako. Nimeshazoea maisha yangu Kipanje, niache na maisha yangu, niache. Naomba uondoke.
Hapana mke wangu, hapana mke wangu, hapana mke wangu, naomba unisamehe.
Ondoka.
Natambua yote shida gani uliyoipata mke wangu, Najua jinsi gani ulivyohangaika katika jua kali kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto ya kwako pia. Lakini yote mimi najua mke wangu, ndio maana nimerudi kukuomba msamaha. Sasa hivi nimejitambua mke wangu. Na kuahidi mke wangu, sitarudia tena mke wangu.
Acha unafiki. Kipanje, acha unafiki. Sitaki hayo maneno yako. Sitaki unafiki Kipanje. Wewe si ndio unasema mimi nakunyima furaha zako wewe. Si ndio mimi ambaye nakunyima amani hapa. Kipanje, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Usifanye hivyo mke wangu. Tambua mimi bado nakupenda sana. Mimi sipendi kuona unahangaika. Sipendi kuona unapata tabu mke wangu. Natambua hayo yote mke wangu, umepata tabu kiasi gani. Najua jinsi gani ulivyokuwa unahangaika kwa ajili ya kutafuta riziki watoto. Nafikiri mimi nitaeleza nini? Mimi nimeamini kweli michepuko sio dili. Sasa hivi nimerudi katika njia yako mke wangu. Nisamehe. Nisamehe mke wangu. Rudisha moyo nyuma. Rudisha moyo wako nyuma mke wangu.
Leo mke wako. Leo unataka kujionyesha wewe ni baba bora kwangu, sio? Kwa kuwa pesa zako umeshazimaliza. Umeshazitumia vile ambavyo unajua. Ndio unakuja kujua thamani yangu mimi wewe. Haya ni maisha yangu. Hayakuhusu wala hayakuja chochote. Achana na maisha yangu.